Seneta wa kaunti ya Lamu Anwar Loitiptip amejisalimisha kituoni mjini Nanyuki baada ya polisi kutangaza wanamsaka kwa madai ya kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke usiku wa jana. Polisi wanadai kwamba Anwar alizozana na Joy Makena, jambo ambalo lilisababisha yeye kutoa bastola yake na kumpiga risasi mguuni. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ilikuwa mwendo wa saa 8 alfajiri katika eneo moja la burudani mtaani Kanu mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambapo inadaiwa seneta wa Lamu Anwar Loitiptip alimjeruhi mwanamke kwa kumpiga risasi. Inasemekana mzozo ulizuka baina ya wawili hao na muda mfupi baadaye milio ya risasi ikasikika. Kwa mujibu wa polisi, Seneta Anwar alimpiga risasi Joy Makena na kumjeruhi katika mguu wake wa kulia. Tayari maafisa wa usalama wamechukua bastola iliyotumika pamoja na maganda mawili ya risasi kwa uchunguzi zaidi. Inasemekana baada ya kitendo hicho, mshukiwa alisafiri hadi Nairobi alikoenda kupokea matibabu akidai kwamba alishambuliwa na watu asiowajua.
Kiini ambaye ilisababisha kukosana hatujapata kwa sababu senator hajaandika taarifa yake, lakini ile msichana ambaye alipigwa risasi yeye ameandika taarifa yake. So tunataka pia senator aandike taarifa yake ndio sasa tuweze kupata uchunguzi kamili.
Hii si mara ya kwanza kwa Seneta Loitiptip kujipata mashakani. Hivi majuzi seneta huyo alikabiliwa na tuhuma za kumshambulia mpinzani wake huko Lamu. Kulingana na polisi, mshukiwa alimjeruhi Francis Mugo na kisha kumpokonya simu na miwani yake.
Kuja kuniattack, kuniumiza na kuninyang'anya simu kwa wizi wa mabavu. Jamani, tumefika hapo hii nchi? Kwani nchi hakuna sheria?
Tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha Central na polisi wanaendelea na uchunguzi wao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.